Rais Joseph Kabila wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anasema ataendelea na siasa baada ya kuacha madaraka baada ya uchaguzi wa Disemba 23 na atakuwa tayari kutoa ushauri akihitajika. Akizungumza na mashirika ya habari mjini Kinshasa hivi karibuni, kiongozi huyo aliyekuwa madarakani kwa miaka 17 hajapinga uwezekano wa kugombania tena kiti cha rais mwaka 2023 au la. Abdushakur Aboud anatuarifu zaidi.
Katika mahojiano aliyofanya na mashirika ya habari ya Reuters na AP mwishoni mwa wiki, Rais Kabila mwenye umri wa miaka 46 amesema baada ya uchaguzi jukumu lake litakuwa ni kuhakikisha hawarudi nyuma kule walikotoka.
My role will be to make sure that we don't go back to square one.
Kurudi tulikotoka inamaanisha mahala tuliyoipata Kongo miaka 20 hadi 22 iliyopita.
Square one meaning where we found the Congo 20, 22 years ago.
Jukumu langu litakuwa ni kushauri kwa kutoa habari zote muhimu zinazohitajika, ushauri utakaokubaliwa au kukataliwa, ili tusirudi nyuma katika miaka ambayo inabidi kuwa ni historia ya nchi yetu.
My role will be to do that by advising, by giving all the...
Kabila alihitajika kuacha madaraka mwaka 2016 kulingana na katiba ya nchi baada ya kumaliza mihula yake miwili. Lakini uchaguzi wa kumchagua atakayechukua nafasi yake uliahirishwa mara kadhaa na kuzusha malalamiko na ghasia zilizosababisha watu kadhaa kuuawa. Hadi hivi karibuni haikujulikana ikiwa atagombania mhula wa tatu au la, na kuzusha wasiwasi mkubwa ndani na nje ya nchi. Je, Kabila atabaki madarakani au ataondoka? Hivi sasa uchaguzi anasema utafanyika Disemba 23 na yeye hagombanii kiti hicho.
We took time to organize these elections because we wanted these elections to be perfect.
Tulitumia muda mrefu sana kutayarisha uchaguzi kwa sababu tulitaka uchaguzi huu ufanyike vizuri kabisa.
That's one of the reasons. We are intent on making certain that the elections are as close to perfection as they can possibly be, meaning that security-wise, the security of the electoral process will be catered for, meaning that the security of all the candidates.
Hiyo ni mojawapo ya sababu. Tuna nia ya kuhakikisha kwamba uchaguzi unafanyika kwa karibu vizuri kabisa iwezekanavyo. Hiyo ikimaanisha kuwepo na usalama wa kulinda utaratibu wa uchaguzi, usalama wa wagombea kabla, wakati na baada ya uchaguzi.
Ukosefu wa usalama unatokana na ghasia zinazoendelea mashariki ya taifa hilo lenye utajiri wa madini na kuwa changamoto kubwa katika kufanyika uchaguzi wa huru na haki. Na Kabila anahakikisha uchaguzi utakuwa wa huru, haki na wazi. Akizungumzia mafanikio na majuto wakati wa utawala wake, anasema ni masuala magumu kujibu.
Regrets, I always never want to talk about regrets.
Daima sipendelei kuzungumzia majuto.
I never want to talk about regrets because I believe that each and everything happens for a reason.
Sipendi kuzungumzia majuto maana naamini kila kitu kinachofanyika kinafanyika kwa sababu maalum. Hivyo sina majuto.
We managed to give the best that we could for our country.
Lakini ufanisi mkubwa ninaweza kusema ni pale mwaka 2001 halafu 2003 tulipofanikiwa kuunganisha nchi hii pamoja na kuirudisha katika njia inayostahiki.
I believe that was in itself a task and a mission.
Hapo Kabila anazungumzia vita vilivyohusisha mataifa matano jirani hadi pale babake Laurent Desire Kabila kukomboa nchi na kuchukua madaraka na baadaye mauaji yake mwaka 2003. Joseph Kabila ataweza kugombania kiti cha rais mwaka 2023 akitaka. Abdushakur Aboud, Sauti ya Amerika, Washington.